Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwenye mazuri moto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael pamoja na Soudy Brown pamoja na mashabiki wengine ambao wanajifanya kuwa wanapenda sana kufuatilia maisha ya watu wakimfuatilia Elizabeth Michael kwamba wewe ukafanya surgery, mara kiuno chako kimekaa vibaya, kila mmoja anaongea la kwake, lakini Elizabeth Michael yeye amekuwa ni mtu ambaye anawashambulia kweli kweli. Ukijileta kielele basi unakutana nacho cha mbavu, ukimjifanya unamjua sana basi anakushambulia kweli kweli. Ni baada ya Soudy Brown kuwa amekuja hapa kwa mwanadada Elizabeth Michael kucomment kitu ambacho kiukweli yeye hajakipenda, akajikuta anajibiwa jibu moja. Nadhani Soudy Brown alienda kulala. Watu wengi sasa hivi wanazungumzia kuhusiana na shape ambalo yupo nalo huyu mdada, lakini sio shape tu, tumbo pia. Wanasema tumbo limepotezwa kabisa baada ya kuwa ameamua kwenda kufanya surgery, na hii yote ililetwa na mwanadada Mange Kimambi. Alisema kwamba huyu dada bana ameenda India kwenda kufanya surgery, akaenda kupunguza tumbo akawa safi safi. Lakini Elizabeth Michael ukimuuliza anakwambia tafuteni pesa, maana yeye mwenyewe alitamani kufanya vitu kama hivi miaka ya nyuma sana. Sasa amejitafuta akajipata akapata pesa, ikabidi aende akafanye hiyo surgery. Yeye amekuja kuposti picha yake safi akiwa amependeza na akaja akasema kwamba heri ya sikukuu ya Sabasaba. Wanakumbusha kesho wote tunakutana viwanja vya Sabasaba katika banda letu la Baby Chick Diapers. Maana yake alikuwa anatoa tangazo kwamba Sabasaba siku ya maonyesho, basi yeye pia atakuwa pale katika viwanja vya Sabasaba, mwende kule mkaenjoy, mkapate baadhi ya vitu mahitaji ambayo mnataka kuyapata. Lakini Soudy Brown akawa amekuja hapa akakomenti na kumwambia Elizabeth Michael, shape la India naona kishape la India naona kimekaa jinja jinja au ginga ginga. Elizabeth Michael kaja akamwambia kwamba tafuta hela wewe, umpeleke demu wako kama unaye, lakini maana ufanani kuwa na jenda yetu. Maana Soudy Brown kitendo cha kuingilia mambo ya shape mara mambo ya surgery, Elizabeth Michael anaona kabisa huyu ni mwanaume, lakini anaingilia mambo ya wanawake. Tafuta hela umpeleke demu wako akafanye surgery, maana hufanani kuwa na jenda yetu, kuwa na jinsia yetu, kuwa makini sana. Basi kwamba Elizabeth Michael umemweza kabisa na kielele chake huyu mpuzi. Wasema Soudy Brown hana dem, ana mke. Wasema kwamba safi sana kwa kweli, jibu moja safi. Wasema kwamba njoo uchukue huku jibu la Elizabeth Michael nimelipenda kweli kweli. Huyu anasema kwamba du, umemkomesha, ana kielele sana huyu baba. Wasema kwamba Pugi hapo lazima anune. Hawa ni timu Zari. Wasema kwamba Pugi hapo lazima anune, maana la kwake la Uturuki kama kifurushi cha mavi, na alijua baba Jiji atakuwa anaendelea kutembea naye, lakini baba Jiji ameshamwacha. Baba Jiji manake ni mume wa Elizabeth Michael ambaye ni Majizo, kwamba Hamisa atakuwa anajisikia vibaya, atakuwa anaumia kwa sababu aliamini kabisa kwamba endapo atatengeneza shepu basi Majizo ataendelea kumtumia, lakini yeye anakwambia ameshampiga chini wala hana muda naye. Wapo mwingine akasema kwamba kwani hawakukuchonga kiuno kiwe chembamba, halafu akacheka kwamba kwa nini hawakukuchonga kiuno chako kiwe kembamba. Lakini Elizabeth Michael akamwambia kwamba ili iweje kwanza nichonge kiuno kiwe chembamba ili iweje, kipitishe treni au majibu ya papo kwa papo, yani unauliza unajibiwa pale pale, unaenda kunywa maji unalala hoi. Wasema kwamba tungejua kama Mchaga, huo ni utambulisho wetu jamani. Wasema kwamba napendaga majibu ya Elizabeth Michael mimi jamani, mpaka nachanganyikiwa. Wasema ulikuwa unamisi kupiga picha za hivi maskini. Akamwambia kwamba hata sikumisi, nijituliza nimalize kupevuka kwanza, halafu ndo nije nianze kupiga picha za hivi. Unaona majibu ya Elizabeth Michael ni ya moto kweli kweli. Wasema kwamba na huyo anasema kwamba Elizabeth Michael naona ndo fundi wa kuwajibu wenye vielele wote. Sasa kama Soudy Brown anaingilia maisha ya mwanamke anamhusu nini kama sio kielehele? Amekomeshwa kabisa na ndo wote wenye midomo midomo kama yeye wawe wanaonyeshwa namna hii.
Wasi kwamba da huwa napenda sana anavyojibu huyu dada. Naona watu wengi wanafurahia kwelikweli ambavyo anatoa majibu konki tunasema. Unajibiwa jibu moja tu unaenda kuhala wiki nzima. Wanasema kwamba tafuta hela tukatoe mafuta umbwa sisi tuache kelele, tutafuteni pesa tukatoe mafuta. Lakini hapa pia Elizabeth Michael akamwambia kwamba ongeza sauti na wabanda la nyuma wasikie. Wasema itajulikana kikaoni. Huyo anasema kwamba nakuja nimevaa kijora. Wasema mngekuwa mnawatagi hao wanaopunguza mafuta na siwe twende jamani, ili tuwajue wanaopunguza nyie ni kina nani. Wasema kwamba ila Mama G, majibu yako ni dawa ya presha, kisukari, umbea na roho mbaya. Wote wenye roho hizo lazima wajisikie vibaya kweli kweli. Wasema kwamba mbona simu upo juu juu, mbona simu upo juu chini, chini juu, Mama G. Wasema uko poa mdada wewe, nakupenda sana. Wasema yani huwa nakupenda sana Lulu, natamani kama ningekuwa ndugu yako ningefurahi kweli kweli. Wasema kwamba anasema tutafute hela, ukiwa na hela unakuwa huna jiras. Haya jamani, njoni mnunue mabegi mtupate hela. Wasema kwamba hizi comments za kumkosoa Lulu ni shida na umaskini tu tulionao uliochanganyikana na wivu. Hakuna mtu asiyependa kuwa na mwonekano mzuri. Mimi ningekuwa na hela ningefanya mpaka surgery ya kinyesi. Maana napenda kwelikweli kuwa mtu smart smart kuliko ambavyo nilivyo kwa sasa. Unasema kwamba happy happy wanafaidi wa Dar es Salaam. Hii video hapo mwishoni kwani lazima, kwani lakini Elizabeth Michael. Wasema sawa tajiri, naomba buku kwanza hapo ndo tuongee mengine. Wasema sisi tusiokuwa na kitu mfukoni ndo wapiga kelele wakubwa humu jamani. Tafuteni hela jamani, acheni makasiriko. Wasema mbea wape kichwa cha habari tu, mengine watajaza wao. Wasema Elizabeth Michael, sawa dada, let money talk. Acha pesa iongee, acha money iongee. Nakupenda sana Rizi wangu. Wasema kwamba I'm coming, lakini zawadi pekee ninaitoa ni connection. Wasema kwamba nakuja kuslide to last slide. Wasema kwamba tupeane michongo Mama G na sisi tuwe na pesa kama za kwako, twende surgery tupendeze kama ambavyo wewe umependeza. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio una maoni gani? Weka mtoka hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutoka baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. See you once with me kwa info na updates za kutosha zaidi.